Usiogope kupika biriani, sio mbombo ngafu hivyo kama watu wanavyokutisha. Kujisemea Mbosso usilionee aibu, kwani unataka kulikopa? Wewe si unataka kulila. Sasa kuna biriani kuku, afu kuna biriani hili hapa linaitwa biriani bonge la dada.
Bonge la dada, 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 dada.
Yes, bonge la dada anamaanisha nyama nyingi afu rojo la kueleweka, sio kavu kama teksti za mpenzi wako. Poa anajibu P, okay anajibu K, anakuwa kama sio mshamba vile. Achana naye, jipikie zako biriani bonge la dada kama kawaida kwa recipe rahisi kutoka kwa Kabla ya yote, anza na marination kwanza, ili wakati unaendelea na mambo mengine kuku wako awe anaingia viungo taratibu na analainika polepole.
Chipupute.
Kwenye marination sasa, weka chumvi, ongeza paprika, weka pilipili kidogo kama unatumia, utaongeza coriander powder, utaongeza biriani masala, iliki, turmeric pamoja na kitunguu swaumu. Viungo vyote weka kiasi kidogo kidogo kwa sababu unaviweka vingi. Alafu sasa ongeza limao na uchanganye vizuri. Hakikisha viungo vyote vimeenea. Mpige scrub huyo kuku, scrub ya bure kabisa. Alafu utaongeza vinegar na mafuta ili azidi kulainika. Hapo sasa unaruhusiwa kufunika na kuacha viungo vinafanya kazi ya kulainisha wakati wewe unaendelea na shughuli nyingine. Chukua nyanya zako zisage pamoja na hoho, alafu karoti utaisaga pembeni kivyake. Chukua na viazi vyako ulivyovimenya vizuri, vitie rangi kidogo ili hata ukivikaanga vibaki kuwa na rangi nzuri, kwa sababu mafuta ya moto, kwa hiyo rangi inakuwa kama ndo sunscreen sasa. Alafu mafuta yakipata moto utakaanga vilizo vyako vya kutosha. Kama nyama ni kilo 1 basi vilizo vinakuwa nusu kilo. Ukishatoa vilizo kwenye mafuta hayo hayo utakaanga viazi vyako vyenye sunscreen mpaka viive kabisa, ili baadaye uchanganye tu, kisha vyote weka pembeni. Hadi muda huu kuku wako anakuwa shalainika. Anza kumpika sasa kwa moto mdogo mdogo. Akianza tu kuchemka, weka nyanya na hoho ulivyovisaga kwa pamoja, alafu utaongeza ile karoti yako ulioisaga kwa juu, na hapa sasa unaweza kuongeza moto mpaka kuku wako akishaiva sasa ndo utaushusha tena. Na hapo sasa hatua iliyofika, bila kufunika, tutaongeza tomato paste, kisha tutaongeza plain yogurt. Baada ya plain yogurt utaongeza vile vitunguu vyako na utaacha kwa moto mdogo mdogo mpaka chuzi liwe zito zito bila kulifunika. Biriani Festival tumeongeza tickets. Njoo kwenye comments au inbox nikupe tiketi yako. Festival itafanyika tarehe 5 mwezi wa 7 Pugu Kazimzumbwi. Biriani itapikwa live na chefs wako pendwa kabisa Chipupute, Angelica's Kitchen, bila kusahau G&D Juice, Bongo kama Ulaya na surprises za kutosha. Kula kujipakulia, kosa uhadisiwe. Hasa ukiona mafuta yanaanza kujitenga, ujue liko tayari kuliwa. Ongeza vile viazi vyako ambavyo vishaiva kabisa na uvichanganye kwa pamoja, na usiliache likakauka sana, maana likipoa ndo linakuaga zito sasa. Na kwenye video inayofuata nitakuelekeza jinsi ya kupika wali wa biriani kwa njia rahisi kabisa. Sasa hivi acha kwanza nile nipunguze machungu ya kufungwa na Yanga. Goli 2 na ubingwa juu. Nimelia, nimechoka, nimejaribu mpaka meditation naona nasinzia tu. Wacha nijaribu biriani bonge la dada. Ukisikia biriani unahisi ni kitu cha ajabu mpaka unaogopa kupika.